Bwana Yesu asifiwe sana. Nikusalimu katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Ni siku nyingine tena ambayo tunakutana kwa ajili ya masomo ya siku kwa siku, na leo tutaangalia somo letu linalohusu kibali. Lakini kabla ya yote, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare kwa watu na kuandika neno amen. Kabla hatujaanza somo letu ambalo leo tutaangalia somo la kibali, na andiko kuu ni kutoka katika kile kitabu cha Mithali. Biblia inaposema ya kwamba katika Mithali ile 3 mstari ule wa 3 mpaka ule wa 4 anasema, usiache fadhili wala uaminifu, yafunge shingoni mwako, uyaandike katika kibao cha moyo wako, ndipo utakapopata kibali na akili njema mbele za Mungu na wanadamu. Ndugu zangu, katika kibali yako mambo mengi mengi ambayo yako mahali hapo, lakini nataka nizungumze kwamba kibali kinakupa akili. Kibali kinakupa akili. Kwa Biblia inasema usiache fadhili na uaminifu. Kwa hiyo kumbe kuna uaminifu hapa na kuna fadhili. Tukiwa watu wa fadhili, tukiwa watu waaminifu, anasema ya kwamba tutapata kibali na akili njema mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Yaani kibali ili kifanye kazi vizuri kinahitaji kiwe katikati mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Ndugu zangu, kibali ni neema maalum kutoka kwa Mungu inayomfanya mtu kupendwa bila sababu za kawaida, kupita njia ambazo wengine hawapiti, kupokea msaada wa ghafla na wa ajabu. Kibali sio bahati, ni uingiliaji wa Mungu katika maisha ya mtu. Ndugu zangu, ziko aina kadha wa kadha za vibali, lakini leo nataka nizungumze kibali aina mbili, ambayo kibali cha kwanza ni kibali cha Mungu. Anasema hiki ni kibali cha msingi zaidi. Biblia inasema Yesu akaendelea kukua katika hekima na kimo, akazidi kupendwa na Mungu, katika Luka ile 2:52a. Hivyo kibali huleta ulinzi wa kiroho, baraka zisizo na huzuni, uhusiano mzuri na Mungu. Lakini jambo la pili, aina ya pili ni kibali mbele za wanadamu. Hiki ni matokeo ya kibali cha Mungu. Yaani ni matokeo, Mungu akishakupa kibali, matokeo yake sasa unapewa kibali mbele za wanadamu. Biblia inasema kwamba Mungu akampa Danieli kibali na rehema mbele ya mkuu wa matowashi katika Danieli ile 1:9. Biblia inazungumza kwamba walikuwepo matowashi ambao waliandaliwa kwa ajili ya kuhudumu katika chumba au nyumba au ufalme ule. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake kwamba hatajitia unyajisi kwa kula vyakula vya kifalme, bali yeye alikula mtama na maji, na mwisho wa siku alipata kibali mbele za mfalme. Kwa hiyo kibali huleta kukubalika kazini, kibali huleta kukubalika chuoni, kibali huleta kukubalika kwenye jamii, na kibali huleta msaada kutoka kwa watu usio watarajia. Milango mbalimbali hufunguliwa. Ndugu zangu, kibali sio haki, bali ni neema, ni upendeleo. Biblia inasema ya kwamba kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, wala si kwa matendo. Waefeso 2:8. Hivyo hatujastahili kibali, lakini Mungu amekitoa kwa neema. Hata hivyo, mtindo wa maisha unaweza kuvutia, kukivuta kibali kiwe karibu nawe au kukizuia ukakosa kibali kwa sababu tu ya mtindo wa maisha. Yako mambo mbalimbali ambayo yanasababisha mtu anaweza akapoteza kibali. Jambo la kwanza, mtu akikosa unyenyekevu. Biblia inasema kwamba Mungu huwapiga wenye kiburi bali huwapa neema wanyenyekevu. Katika Yakobo ile 4 mstari wa 6, kiburi hufunga kibali. Jifunze kuwa mtu usiye na kiburi. Ukiwa na kiburi utakosa kibali. Na katika unyenyekevu, moja ya asili kubwa ya kufanya kazi pamoja na Mungu ni unyenyekevu. Unapokosa unyenyekevu, unapoibua kiburi, Mungu anakunyima kibali. Na unyenyekevu hufungua kibali. Lakini jambo la pili ni haki na utii. Biblia inasema aliye na haki huongozwa na haki yake, katika Mithali ile 11:3. Maisha ya haki huvutia kibali cha Mungu. Ndugu zangu, maisha yoyote yale ye haki, yenye kufuata haki, yanavuta kibali cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo jifunze kutenda haki na ukawa mtii kwa Mungu na kwa wanadamu katika yale mambo mema, hakika utapata kibali. Lakini jambo jingine ni kumcha Mungu.
Biblia inasema hakika jicho la Bwana li juu yao wamchao, katika Zaburi ya 33 mstari wa 18. Anasema hakika jicho la Bwana li juu yao wamchao. Mungu hawaachi wale wamchao wakeshao usiku kucha wakimuomba. Mungu hawaachi. Kwa hiyo jifunze kumcha Mungu, jifunze kumtafuta Mungu, utapata kibali. Biblia inasema, mtumishi Daudi anasema kwamba nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana, maana huko ndiko ziliko baraka, ndiko kuliko uzima. Siri ya kufanya kazi pamoja na Mungu ni ibada pia. Lakini jambo la nne ni neno la Mungu moyoni. Biblia inasema maneno yako nimeyahifadhi, maneno yako nimeyaweka moyoni mwangu ili nisikutende dhambi, katika Zaburi ile 19 mstari wa 11. Kibali kinakaa mahali neno linapokaa. Kibali hukaa mahali pale ambapo neno linakaa. Ndugu zangu, wako watu mbalimbali katika Biblia walioishi katika maisha yenye kibali, waliopata kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Wako kina Yusufu, Bwana alikuwa pamoja nao, naye Yusufu alipata kibali kutoka gerezani hadi kwenda kukaa ikulu. Lakini yuko mdada anaitwa Esther. Esther alipata kibali machoni pa wote waliomuona katika Esther 2:12-15. Kibali kilimfanya malkia kuokoa taifa. Lakini Mariamu, umeona neema, anasema kwamba umepata neema kwa Mungu katika Luka ile 1:30. Kibali kilimfanya kuwa chombo cha kusudi kubwa. Ndugu zangu, ziko dalili mbalimbali za mtu ambaye anacho kibali. Dalili ya kwanza, milango inafunguka bila nguvu nyingi. Jambo la pili, unapendwa bila hata kujitetea. Jambo la tatu, unapata msaada kwa wakati sahihi. Jambo la nne, unapita mahali palipowashinda wengine, wewe unapita kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe. Ndugu zangu, jifunze kuomba kibali. Jifunze kumwambia Mungu, naomba kibali. Jifunze kumwambia Mungu, niwezeshe nipate kibali. Kibali ni urithi wako ndani ya Kristo. Unakiomba kwa imani, si kwa kulazimisha. Unamwambia Bwana, unionyeshe kibali chako, kama ilivyozungumza katika Kutoka 33 mstari wa 13, anaposema ya kwamba Bwana unionyeshe kibali chako. Ndugu zangu, kibali kinabadilisha hadithi ya maisha yako. Kinapita sheria za kawaida, kinamfanya mtu wa kawaida awe wa kipekee. Usiombe tu baraka, bali omba kibali. Usitafute sifa za watu, bali tafuta kibali cha Mungu. Kibali cha Mungu kikinifuata, nitafika mahali ambapo juhudi pekee yake isingenifikisha. Kibali pekee yake, kibali cha Mungu kikinifuata, nitafika mahali ambapo juhudi yangu peke yangu isingenifikisha. Basi Mungu akubariki sana, nikutakie wakati ulio mwema. Kumbuka kuomba kibali.